Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Wape Tabasamu ni kitu ambacho nimeanzisha mimi na mwenzangu Dickson Nixon Job kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tulikaa tukafikiria mimi na Diki tunacheza msimu mzima, tunamaliza hatujaumia, mashabiki wanatusapoti, tufanye kitu gani ili kurudisha tabasamu kwa jamii? Ndio tumeandaa mchezo wa hisani ambao utakuwepo timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari kwa ajili ya kupata burudani, pia kwa ajili ya kupata riziki na kwenda kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunaomba makampuni binafsi, tunaziomba serikali, tunaomba wadau wa michezo kuja kutusapoti kwenye jambo hili, kushirikiana na sisi ili tukatoe kitu kikubwa kwa ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Haswa msimu huu tumebezi kwa mama wajawazito kujifungua salama. Kwa hiyo tunaomba sapoti yao, makampuni, serikali, mashabiki kujitokeza siku ya mchezo. Tukutane Morogoro tarehe 30. Tunaomba tuje tujaze uwanja wa Jamhuri, tuje tushuhudie burudani nzuri ya mpira wa miguu baina ya timu Jobu na timu Kibwana Shomari. Asanteni sana.
Hauna cha kuzungumza kwa upande wa timu yako?
Kwa upande wa timu yangu na wachezaji wakubwa ambao watafika. Na wachezaji wakubwa pia.
Sawa, endelea.
Faisal Salum, Feitoto nitampigia hapa tumsikie kama atathibitisha naye kuwepo. Uhakika nao, ndio maana nampigia simu.
Unaulizwa na dakika.
Kwani sio na dakika? Mjomba vipi?
Mike
Faisal. Feitoto. Fei, so hili tatizo lake mwenyewe Zanzibar. Sio mimi. Hili tatizo lake sio mimi. Mwambieni Zanzibar huko mtandao mbovu.
Piga mwingine.
Yeah. Simon Msuva pia atakuwepo. Yeah, brother. Wewe timu yako.
Mbona ni timu yangu jawa?
Simon. Halo kaka. Vipi? Wewe chizi sana.
Uko tayari?
Nipo tayari hapa. Thibitisha bwana uwepo wako.
Ngoja mimi ningie kwenye gari basi afu nipigie hapo. Nipigie dakika mbili nipigie tena.
Upo live bwana, utanitia aibu mchezaji bwana. Sasa mbona anaanza kuniangusha Diki aanze kutufunga mapema?
Niko sehemu ya kelele kidogo. Haya twende hewani mama. Twende twende twende.
Mima. Simoni. Unajua usilete uchale wako hapa, watu wanakusikiliza ujue.
Twende twende hewani jamani. Ya, nakusikia twende twende.
Haya, zungumza, watu wanakusikia, thibitisha uwepo wako.
Mimi kiukweli kwanza nimefurahi kufanya hiki kitu na mimi niko pamoja na nyinyi wadogo zangu Kibwana, timu Kibwana, wewe ndio timu yangu, timu yetu ya ushindi. Nakumbuka mwaka jana tulifanya hiki kitu na kimeenda vizuri tu na tumeweza kufanikiwa kushinda. Lakini uwepo wangu mimi naamini washabiki watakuja kwa wingi, wapenda mpira, na hiki kitu tunachokifanya ni tunafanya kwa ajili ya kuchangia jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nitakuwepo tarehe 30, nitaungana na wanamorogoro wote na wapenda soka wote. Na waomba wapenda soka wote wawepo hiyo siku ili tuweze kuwasindikiza vizuri ndugu zetu, wadogo zetu, timu Kibwana na timu Dick Job. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, yani tuombe uzima tu, ila na mimi pia nitakuwepo
Inshallah.
inshallah.
Asante.
Kwa mtandao ushakaa sawa?
Tunamrudia tena Faisal hapa, msiondoke. Msije mkaondoka bado hatujamaliza. Au sio kocha? Hajui kachagua yeye.
Tungo.
Faisal.
Niambie ndugu yangu.
Vipi Zanzibar?
Alhamdulillah bwana, sijui uko poa?
Upo live hapa mwanangu. Thibitisha uwepo wako siku ya tarehe 30 Ijumaa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri.
Unasikilizwa na wananchi na Watanzania wote.
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu bwana. Mimi timu Kibwana nitakuwepo tarehe 30 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nitakuwepo mapema tu ndugu yangu kuja kumsupport Kibwana Shomari, au unaweza kumuita kiungo.
Imeisha hiyo. Karibu Fei.
Nakubali mwana. Hamna noma.
Ah.
Kamanda.
Sasa unapiga hujashika wewe.
Uko live ndugu yangu, uko live.
Mike hujashika wewe. Sasa huyu zamu yake tayari huyu.
Uko live baba, uko live baba, mzee kutetema.
Huyu zamu yake tayari.
Kamanda, kamanda.
Wewe zamu yako tayari.
Embu waambie. Tunaenda kutetema Morogoro, waambie.
Tuambie nini? Ehe.
Bwana, na mimi Morogoro takuwepo tarehe 30.
Yeye nani?
Takuwepo.
Ye nani? Huyo nani? Mbona simjui?
Naomba watu wa Morogoro upo tayari.
Baba, baba. Baba.
Ajui Kiswahili wewe.
Ah, tulia, tulia.
Tarehe 30.
Mzee wa kutetema.
Nani? Mzee kutetema nani?
Waambie kwanza we nani, waambie we nani, maana waelewi hapa.
Aisha, mzee wa kutetema hapa Fiston Kalala Mayele.
Wewe kumbe Fistoni.
Ah, haya baba, tunatetema mara ngapi? Tunatetema mara ngapi?
Lazima kutetema Morogoro.
Au sio? Support yako muhimu ndugu yangu.
Poa poa kamanda, takuwepo.
Na hilo limeisha ndugu yangu, limeisha hilo.
Sijamaliza.
Poa.
Ngoja nimpigie Master Pass hapa.
Sijamaliza sasa mimi.
Ah, endelea.
Afu kwa nini unaingilia?
Endelea, endelea, endelea.
Eh? Zamu yako ikifika mimi nitaingilia.
Endelea ndugu.
Kwanza mpaka sasa hivi nishamfunga unajua.
Piga kitu hapo. Mchezo wa kwanza.
Eh, yani mpaka sasa hivi hapa nishakufunga.
Endelea.
Na mchezo wa kwanza pia nimekufunga goli 3, unakumbuka?
Tuendelee ndugu yangu, tuendelee.
Kwa hiyo tulia, kocha wangu yule tushapanga mbinu zetu, wewe jipange. Ashika kidogo. Hapa.
Habari ya ndugu waandishi wa habari. Na kwanza mimi niseme na nawashukuru kwa kuitikia wito, mmejitokeza kwa wingi. Hiyo ni support kubwa kwetu. Lakini yote kwa yote, viongozi na mchezaji mwenzangu hapo washaongea mengi, lakini ningependa kujazia kwenye kuomba makampuni, serikali na wadau mbalimbali wa soka wajitokeze kutupa support vijana wao, kwani hili jambo ujue tunalifanya kwa jamii, tunarudisha kwa jamii, ni jambo muhimu na ni jambo zuri, lakini tunaamini sisi kwa upande wetu pekee hatutoweza. Kwa hiyo support yao ni muhimu, wakitupa support na maana tutashika wingi wa watu, tutapata watu wengi ambao tutawashika mkono na kuwasaidia wale ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watupe support vijana wao, kwani support yao ni muhimu kwetu, kwa sababu sisi pekee hatutoweza. Lakini nadhani mchezaji wa kwanza kwenye timu yangu mimi nishampigia hela nyingi sana, ukachukua hela nyingi sana.
Wewe.
Lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye kama yeye peke yake bwana King Mayele hawezi kufunga, lazima kuna mtu mmoja hivi nimtafute hapa, Master Pass, Babu Kaju.
Eh?
Au situngulie.
Sasa timu yake wewe mtu mmoja tu babu, vipi? Hivi hujastuka mimi watu nilokutajia? Kama pale.
Anko, salamu alaikum.
Master Pass.
Vipi ankoli?
Kama kaa uko live ndugu yangu, uko live.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Wa alaikum salam. Umesikia?
Wamefurahi kukusikia.
Kwema huko?
Kwema.
Jamani, anauliza kwema? Kwema. Ah, amekusikia babu, endelea.
Basi mimi nitakuwepo tarehe 30 Morogoro kuja kuwasupport ndugu zangu Jobu na Kibwana katika mchezo huo. Inshallah tuombe uzima, tutakuwa pamoja.
Inshallah.
Inshallah. Nashukuru ndugu yangu.
Asante yangu.
Ah, asante. Bado mmoja jamani, bado mmoja. Ngoja nimtafute Mpemba mwenzie.
Wanataka kusawazisha Zanzibar.
Ah, Zanzibar kwa Zanzibar.
Eh?
Pale katikati kuna vurugu nyingi sana pale.
Mimi na Zanzibar Finance. Wewe?
Zanzibar Finance? Yupo huyu, ngoja ngoja msikie.
Nani? Lazima tuwashtue kidogo watu wacheke. Finance.
Sema mchezaji naye mwana wa Pemba ana matatizo hawa.
Hujampanga, ajui.
Ah, sio kumpanga, ngoja.
Ajui.
Ngoja. Pemba hawa wanatia
Eh. Mimi nitamwambia hapa tena, nampigia sasa hivi na mimi namwambia.
Simu haipatikani.
Tulia. Ai.
Tuliza akili.
Mchezaji huyu. Basi, basi, ngoja nimpigie tena.
Ni nani unampigia?
Yeye huyo huyo. Sasa kuna matatizo.
Ushafungwa leo.
Bwana, kwa sababu yeye ana wachezaji wawili na mimi wawili, nadhani wanatosha, lakini kikubwa tukazie pale pale kwenye kuomba support, kwa sababu jambo lina uhitaji mkubwa.
Ushafungwa, wewe tuliza akili.
Support ya serikali, wadau na makampuni tofauti tofauti wakitushika mkono kwenye swala hili, tunaamini itaenda vizuri na tutafanikiwa kwa 100%. Kwa kikubwa ni support yao, na tunaamini Mwenyezi Mungu atarudishia kwenye kile ambacho wao watakitoa kwa ajili yetu, ili sisi kuweza kuwashika mkono wale waliokuwa katika mazingira magumu. Asanteni sana.